Beijing. Ujenzi wa bandari ya mizigo ya Mpigaduri mjini Zanzibar unatarajiwa kuanza hivi karibuni baada ya kukamilika hatua za awali za kitaalamu za ujenzi. Makamu wa rais wa kampuni inayojenga bandari hiyo, Li Yi, katika mazungumzo yake na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi mjini Beijing, China, amesema anakamilisha hatua zote za mwisho za matayarisho ili kuanza ujenzi wa bandari hiyo kubwa na ya kisasa. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na makamu wa rais wa kampuni hiyo Bwana Li Yi akiambatana na timu ya wahandisi wa kampuni hiyo wakati wa mazungumzo yake na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Bwana Li Yi amesema wataalamu na wahandisi wa kampuni yake wameshakamilisha taratibu zote za kufanya utafiti wa ujenzi huo baada ya kupewa nafasi hiyo kufuatia tenda iliyotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na ujumbe wake alifanya mazungumzo na uongozi wa kampuni ya kimataifa ya ujenzi ya CRJE ya mjini Beijing nchini China chini ya mwenyekiti wake wa kanda ya Afrika Bwana Hu Bu. Bwana Hu amesema kampuni ya CRJE imeamua kuibadilisha Zanzibar kimajengo mazuri. Alieleza kuwa kampuni hiyo iliyokabidhiwa ujenzi wa jumba la treni darajani inakusudia kulifanya jengo hilo kuwa na hadhi ya hali ya juu wakizingatia uasili wake wa kihistoria. Kwa upande wake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliyekiri uwezo mkubwa ilionayo kampuni hiyo ya ujenzi ya CRJE, baadaye mchana alionana kwa mazungumzo na uongozi wa kampuni kubwa inayoongoza duniani katika uendeshaji wa miradi ya umeme ya TBEA. Balozi Seif aliwaeleza uongozi wa kampuni hiyo chini ya makamu wa rais wake Bwana Wang Pingshan kwamba wataalamu wa taasisi hiyo wana fursa ya kuangalia namna wanavyoweza kuisaidia Zanzibar katika huduma mbadala ya nishati ya umeme. Aliomba uongozi wa kampuni hiyo ya umeme ya TBEA kutoa wataalamu wake kwa ajili ya kufanya utafiti wa kina katika miradi ya umeme visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka mjini Beijing nchini China, mimi